بسم الله الرحمن الرحيم.
Kuna zilizotoka
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
malize.
أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Ule ukite itakufa tu.
الحمد لله. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa hii itakuwa ni darsa ya kitabu cha Bidayatul Hidaya, mlango wa adabu salat, darsa ya 33, alhamdulillah, ambazo zote kwa taufiki ya Allah zimerekodiwa, ziko kwenye YouTube, Facebook.
Hapa nimerekodi nitaipata.
Leo adabu salat, moja kwenye mlango muhimu sana kabisa ni swala. Kitabu kama hichi si kama vitabu za fikihi zinazokufundisha namna gani utatawadhi, namna gani utasali, kuna mambo gani yanavunja udhu, kuna mambo gani. Hichi kinakufundisha namna gani moyo wako utakuwa na khushu', ambayo ni roho ya swala. Swala bila khushu' unaambiwa ni kama mwili wa mwanadamu bila roho. Sasa inakufundisha baada ya kufanya yote, sasa baada ya kujisafisha mwili, utajisafisha vipi moyo wako uwe umemlekea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala inavyotakikana. Anasema wangapi huwa wamesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwili peke yake, lakini moyo haupo. Umesimama tu mwili, akili na moyo haupo hapo kabisa. Sasa anatufundisha namna gani tutakuwa tumejiconnect na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupate ile khushu'. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lipo kwenye sala watu hutofautiana, kuna wengine wanapata 100%, kuna wengine less 50, 30 kabisa, na wengine ile sala inawalaani kabisa, dayya'aka Allahu kama dayya'tani, ile ulini hukunijali ama kuswali kwa wakati wake alikuwa hata huko ama kunini, basi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulipa hivyo sala yenyewe. Hasa hapa anatufundisha namna gani tutakuwa kwenye swala yetu, vipi tutapata radhi za Mwenyezi Mungu kwenye swala inayotakana. Anasema fa idha faragta min taharati alhadath, shamaliza kwenye tahara ya hadath. Hadath ni kitu kilozuka, kitu ambacho alikuwa hakiko kimezuka. Na hadath wanazuoni anasema istilahan ni jambo lolote linalokuzuia kuswali, amrun yamna'u min sihhati salat, ni jambo ambalo swala haisihi ikiwa jambo hilo lipo. Mfano, anasema hadath kwenye vitabu vya fiqhi ni sampuli mbili, alhadath al-asghar wal hadath al-akbar. Al-asghar ma kharaja min as-sabilain, mbele ama nyuma, ile mkojo ama haja kubwa, an-naum, mtu umelala, haisihi sala ikiwa hukulala inapotakana, utamakina maq'aduhu ala al-ardi, hivi kulala, basi swala yako huwa haiko, udhu wako ushavunjika. Zawalu al-aqli, akili zako zikipotea, iwe ni kwa kulewa, iwe ni kama ni koma, sampuli yote. Ama kumdara mwanamke ajnabi, kwa madhhabu Imam Shafi'i, umemdara haisi min ghairi haili, bila kizuizi, bila nguo ama nini, kuvaa gloves, umemdara, umedarana ule udhu umekwenda na swala huwa haiko. Ama kudara tupo ya mwanadamu, tumia mkono wako mbele. Na alhadath alakbar, alhadath alasghar ni ile ambayo yatakana udhu. Shakuwa na hadath, ukishatawadhi ile hadath imeondoka, waweza kuswali. Alhadath alakbar ni ile ambayo inakupasa lazima uoge. Jimaa, umelala na mke wako, inzalu almani, alhaid, mtu umepata haidhi, umepata tahara, lazima uoge. Nifasi, umemaliza siku zako 40, kama ni 40 siku baada ya kuzaa uoge. Alwiladatu, umemaliza kuzaa, yatakana uoge. Hiyo ni hadathul akbar. Sasa anasema fa idha faraghta min taharati alhadath, umemaliza, kama una haidh umeisafisha, kama ni nifasi umeisafisha, kama ni janaba umeoga, kama ni hadathul asghar Huna udhu, umetawadhi, umesimama sasa, uko tayari kutaka kuswali. Wa taharatil khabathi, na tahara ya uchafu najisi sampuli yoyote. Unaposali mahali patatu lazima kuwe tahara: mwili wako, nguo zako na mahali unaposali. Nguo zikiwa najis, mahali kwa tahara na una huwezi kuswali. Mahali ikiwa najis huwezi kuswali. Lazima mwili uwe na tahara na nguo ziwe na tahara, na mahali unaposali siwe kuna mahali kuna mkojo na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, mahali popote wewe waweza kuswali, lakini iwe una hakika pale ina tahara. Sasa anasema baada ya hayo umefanya yanayotakikana, una udhu wako na una tahara, wa min satri al-aurati, na umejifunika sasa kwenye nguo zako, min as-surati, kwenye kitovu, ila rukba, mpaka kwenye magoti yako. Sasa nasema fastaqbil al-qibla, kwenye sala yako lekea qibla qa'iman, ilhali umesimama. Kusimama kwenye swala ni nguzo ala alqadir. Kiwa unaweza kusimama na hukusimama, basi nguzo moja ya swala haiko na swala yako haitimii. Sasa ndio yatakikana usimame ikiwa. Murawihan baina qadamaihi, unaposimama anasema shekhe, lazima uache shibiri moja baina ya miguu yako miwili. Ukisimama mguu wako na mguu wako iwe kuna shibiri moja. Anasema ukishika kitu hapa na hapa chasimama vizuri, ukabatanisha hivi wachaenda hivi, na wanadamu balance, unakosa balance. Na pia ukayaweka miguu yako hapa na hapa, ambao wengi huwa wanafanya, haitakikani, wachukua nafasi kwa wenzako na si mzuri. Sema shibiri moja tu baina ya mguu wako na wa pili, iwe kiasi ya shibiri moja, uwe umesimama. Bihaithu la tadummuhuma, usiambatanishe kabisa miguu yako miwili ukakosa balance ukachoka. Mara nyingine mama wasoma, simama vizuri, we una nguvu za kusimamia. Wastawi qa'iman, simama alhali istawi, fanya sawa sawa, qa'iman alhali wasimama. Waqra, hapo ikiwezekana, anasema kabla ya sala, qul a'udhu birabbin nas, ujilinde Mwenyezi Mungu akulinde na mashetani na nini zote na wasawisu shaitani. Ukiweza kumuomba Mwenyezi Mungu akulinde, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahi min sharri alwaswas. Hizi sharri alwaswas, nimesoma Fatiha sikusoma, niko rakaa ngapi mimi, nimetawadhi siku hizo, sharri alwaswas, waswasi wewe unakuingia, Mwenyezi Mungu akulinde nayo. Tahassunan, wewe ni kujilinda na shetani, ya shetani rajim. Wafanya hii kusoma Suratul Nas kujilinda na shetani arrajim. Baada ya hapo sasa nakwambia wa ahdhir qalbaka, hudhurisha moyo wako kwenye swala. Hakikisha moyo wangu uko na mimi kwenye swala. Wafarriqhu min alwasawisi, uwe hakikishe moyo wako umekuwa faragha na waswasi wa shetani. Shetani tuambiwa kuna sampuli mbili wa shetani, mmoja hukupeleka mbio kwenye udhu na mmoja kazi yake ni kwenye swala. Kwenye udhu umeosha, hujaosha, osha mara moja, wacha, fanya hivi na nini. Kuna watu hutawadhi karibu mara 10, wengine utawadhi kuosha mkono, nimeosha, sijaosha. Wallahi hata kama mtu asimame dakika 20 pale atawadhi. Alhamdulillah, kama Mwenyezi Mungu amekuafu. Waswasi ule shetani, nimeosha, sijaosha, bado wacha niregelee, ni hakikisha nimefikisha, ni maradhi na ni waswasi shetani. Wanazuoni anasema dawaul waswasati alilm, dawa kubwa ya waswasi wa moyo huyu ni alilmu. Faqihun wahidun ashaddu min ash-shaytani min alf abid. Mtu mmoja mwenye fiqhi, mwenye elimu vizuri, shetani ni shadidi zaidi, huwa yomogopa zaidi kuliko watu 1000 anamwabudu Mwenyezi Mungu bila elimu. Twende twende, wale shetani wa vile anawataka. Huyu mmoja mwenye elimu shetani muogopa.
Sema moja kwenye dawa kubwa za waswasi ni uwe na elimu na shetani. Wa pili, moja ni kwenye udhu, kazi yake wamefanya. Kimaliza hapo, kuna mwingine full time ni kwenye swala. Swala, ndugu zangu, ni moja kwenye nguzo muhimu kabisa ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia zile faradhi nyingine, saumu, zaka, haji, ameletewa na Sayyidina Jibril baada ya kwamba yeye yuko Madina mwaka wa pili, lakini swala ni ya kwanza kabisa kufaradhishwa kwenye zile nguzo baada ya shahada ni swala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na utaona wanazuoni wanasema sana sana, ikiwa wewe hata kama president una jambo na nchi nyingine, huwa unamtuma ambasada wako uende. Una maambasada wengi, nenda hapa, nenda hapa, nenda hapa, nenda hapa, wakufanyie kazi yako. Lakini kama jambo ni muhimu, president mwenyewe ndio huenda kwenye lile jambo. Na swala ilipokuwa muhimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa swala. Na unaambiwa as-salatu imadu din, ni moja kwenye kila ama nguzo ya dini. Ikakosekana swala, amali zako zote zingine huenda. Na swala yako ukahifadhi vizuri, mambo mengine pia hupita. Swala wanasema kwa nini imekuwa nguzo ya dini na imepatiwa kipaumbele kabisa kwenye dini? Sema ni ile tadhallul ya mwanadamu anayofanya mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mahali patukufu kwa mwili wa mwanadamu kama uso wake, lakini wauweka chini mahali ambao watu wanakanyaga na miguu yao kwa ajili ya nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, Mola wako. Watafuta radhi za Allah. Hata ukaambiwa ni president, ni king, ni nani, wewe Muislamu hufai kusujudia. Lakini wewe uwe kingi gani, lazima msujudie Mwenyezi Mungu. Ukiwa wasali useme mimi naweza kufikisha hapa, mimi ni king, siwezi hapo watu kanyaga na maguu yao miguu yao, lazima msujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tadhallul wa tawadhu lillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunyenyekea. Kwa ajili ya hivyo swala imepatiwa utukufu sana kwenye dini ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam la kwanza kabisa kuulizwa mtu ni swala. Swala yako ikawa umefanikiwa kwenye swala, mengine utapata salama. Swala imeharibika, mengine yote yameharibika. Sasa anasema hapa wanzur, sasa umehudhurisha moyo wako. Anasema wanzur baina yaday man taqumu, uangalie wewe wasimama mbele ya nani mwanzo. Unaposimama mbele kwenye swala, moyo wako waenda taraki, yaenda kuzungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema fikiria wewe, mimi ninasimama mbele ya nani? Ukasimama mbele ya king ama president ama nani yuko hapo yukuangalia kwenye, ungekuwa umevaa vizuri, wafanya vizuri, kuhakikisha kama walikodiwa wewe. President wamesimama, watu wote, hebu tuonyeshe namna unaswali. Hungeswali swala ya kurabu, wanaisema pa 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 pa, kurabu anapokula mara moja kama nini pa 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 na nini. Sasa na sisi sujudi pa pa pa, ukaondoka kwa nini? La, anasema unaposimama kwenye swala ujue mimi nimesimama mbele ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu. Wa man tunaji, wazungumza na nani wewe? Wewe ungekuwa umealikwa na president pale kuzungumza na president, akili zako zote, fahamu yako yote, kila kitu, concentration yako yote kuona yeye, umwangalia na nini, kila kitu. Sema na hapa wazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema basi wastahi an tunaji maulaka biqalbin ghafil, basi uone haya kuzungumza na Mola wako ilhali hata moyo wako akili zako haziko. Wewe wasoma hata hujui wasema nini. Ukaulizwa baada ya sala, imamu rakaa ya kwanza asoma nini, hukuelewa. Rakaa ya pili asoma nini, hukuelewa. Kwenye swala hapa tumesoma aya nzito, mtu katadabbar maani, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya. Mizani wako kuna siku utasimama Utapimwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, mizani yako mazuri yako yakawa mazuri, fahuwa fi 'ishatin radiya, ila peponi ndugu yangu. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, moto mizani yako ya amali zako mzuri zikawa ni kidogo, fa ummuhu hawiya, ni hatari. Sasa anasema istahi, basi unaposimama kwenye sala uone haya, antunaji maulaka, kuzungumza na Mola wako subhanahu wa ta'ala, biqalbin ghafilin, kwa moyo ambayo umeghafilika, wa sadrin mashhunin biwasawisi dunya, na kifua ambacho kimejaa na wasiwasi na maneno na shida za dunia, wa khabaithi shahawat, starehe na mambo ya dunia na nini, uchafu wa dunia umeujaza wewe, ndio ukawa simama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja alikuja akamwambia, Shekhe, mimi nimepoteza ufunguo wangu. Akamwambia mmoja kwenye abid, si mashekhe, akamwambia Shekhe, mimi nimepoteza ufunguo wangu, utapata vipi? Hebu nieleze kama kuna dua kusoma. Akamwambia swali rakaa mbili, ingia kwenye sala rakaa mbili. Akaingia kwenye sala rakaa mbili, rakaa kwanza akaswali, ya pili akakumbuka, akafungua sala, huyo akakimbia, mfunguo uko mahali fulani. Shetani hapo hapo hataki hata sujudu. Ule kusujudu wewe madhambi yako yote yasamehewa. Sasa mara nyingi ukitaka kukumbuka kitu, wewe peleka dua zako kwa Mwenyezi Mungu, ili tu yule shetani ataka wewe kuharibia ile swala, afadhali akukumbushe kile kitu kiko wapi. Sasa anasema wa'lam, basi ujue annahu azza wa jalla, yeye Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala aliyotukuka, muttali'un ala sariratika, yuangalia yale yaliyoko ndani, yuwajua. Watu waweza kukuona waswali, sauti nzuri, wafanya swala refusha, lakini kumbe hata huko maskini akili zako haziko, moyo wako hauko. Lakini Mwenyezi Mungu alisema asirru qawlakum wa ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Allah subhanahu wa ta'ala yajua annahu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala muttali'un ala sariratika wa nadhirun ila qalbika. Mola subhanahu wa ta'ala yuangalia moyo wako kwenye sala, yuangalia moyo wako kama wewe tadabbari ile Qur'ani na nini. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna Allah la yanzuru ila suwarikum, kwenye hadithi, wala ila amwalikum, ama mali yenu, wewe ni tajiri kiasi gani, ama ajsadikum, nguvu zako ziko vipi, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mola subhanahu wa ta'ala angalia amali yako na moyo wako, ikhlasi yako kiasi gani uko kwenye sala, akili zako na moyo wako ulikuwa na wewe. Anasema Sheikh, wa innama yataqabbalu Allahu salataka biqadri khushu'ika, Mola ataitakabali sala yako kiasi ya ile khushu' na akili zako zilikuwa. Kama akili zako zilikuwa haziko, na malipo pia hayako. Roho ya sala ni khushu'. Akasema watawadhuika wa khudu'ika wa tadarruika, zote kunyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zote Mola Subhanahu wa Ta'ala malipo yako yako kwenye khushu'i yako na kwenye unyenyekevu wako kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Anasema fa'budhu, basi muabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala fi salatika ka'annaka tarahu, ni kama wamuona wewe, umewekwa mbele ya Allah na wamuona yuko mbele yako Subhanahu wa Ta'ala. Ni darajatul ihsan. Sasa fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, wewe kama humuoni basi fa innahu yarak, Mola yakuona, yuko pale, yakusikiza, yataka asikie unayosoma, mweka malaika waandike kila kitu, malipo ni makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ya Jibril iliyopokea na Sayyidina Umar ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuja Sayyidina Jibril akamuuliza mal islam wa mal iman wa mal ihsan. Ndio wanazuoni wanasema arkanu dini thalatha: alislam wal iman wal ihsan. Mwanzo mtu akapiga shahada tu tayari yeye ni Muislamu, lakini kufika ile daraja ya iman, an tu'mina billah, wa la yaqina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatihi, kwamba wako malaika zake, Wanaandika, kuna malakul maut atakuja, kuna Qur'ani hii tulioteremshiwa na Sayyidina Jibrili, kuna tukiingia kaburini, kuna maswala, kuna pepo, kuna moto, kuna malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kuamini wa kutubihi, vitabu za Mwenyezi Mungu vinne, sio wa rusuli, mitume Mwenyezi Mungu wote ukawaamini. Wa bilqadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, kuamini kwamba takachotokea ni kwa qadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Utakuwa umetoka kwenye alislam, umefika darajatul iman, si tena min almuslimin, min almu'minin. Sasa ukitoka hapo kufika darajatul ihsan ile kubwa zaidi, ndio an ta'budu Allah ka'annaka tarah, kusimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wake, na wewe ni kama wamuona hapa kabisa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, anakuona yeye. Ukafika daraja hiyo, basi wewe wapendwa na Allah. Inna Allah yuhibbul muhsinin. Utafika level ya kwamba wewe wapendwa na Allah. Ukipendwa na Allah umependwa na Sayyidina Jibril. Ukipendwa na Sayyidina Jibril umependwa na malaika wote. Ukipendwa na malaika wote, kabul zinawekwa ndani ya nyoyo za watu wakupende. Sasa darajatul ihsan, unaposimama kwenye ibada yako ya swala, muabudu Mola wako, jaribu ni kama wamuona. Na moja lenye kusaidia, wanazuoni anasema ni kule kutadabbur. Unaposoma alhamdulillahi rabbil alamin, wasema nini? Umemshukuru Mola wako subhanahu wa ta'ala, wazungumza na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ile hadithi al-Qudsi anasema mja wangu akisema alhamdulillah rabbil alamin hamidani abdi, mja wangu amenishukuru, amenihimidi mja wangu. Arrahman arrahim, mtukuza, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hadha baini wa baina abdi, kwamba mimi aniombe mimi, aniabudu mimi, wali abdi ma sa'al. Sasa mja wangu nimekufungulia mlango, omba wataka nini nikupe. Ihdina sirata almustaqim, basi Mola tuongoze na sisi njia iliyonyoroka kutupeleka na sisi peponi. Sasa ukijua annaka tunaji Allah, wazungumza na Mola wako subhanahu wa ta'ala, yuko pale kusikiza kusema alhamdulillah rabbil alamin, yukujibu mja wangu amenishukuru, amenihimidi. Arrahman arrahim, amenitukuza. Maliki yaumiddin, ni wewe Malik, King wa siku ya Kiyama, ni wewe ya Allah. Iyyaka, wewe peke yako, na'budu wa iyyaka nasta'in, kiwa msaidizi wote, jambo lolote tunakitaka kwako wewe ya Allah. Anakwambia hapo ukifika, hadha baini wa baina abdi, ile contract iliyoko baina yangu mimi na mja wangu ni kuniabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa li'abdi ma sa'al. Sasa mja wangu anayo atakaye, sasa tampa. Sasa anasema ile suratul Fatiha imegawanyika mahali pawili. Ya kwanza ni kumtukuza Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya pili ni dua. Ihdina sirata almustaqim ni dua. Sirata alladhina an'amta alayhim, ya Allah tuongoze na sisi njia kwa wale uliowaneemesha, mitume, masahaba, watu wema, na sisi ya Allah tufuate njia kama hiyo. Ghairi almaghdubi alayhim, ghairi almaghdubi alayhim, wale waliokasirikia waliokuwa za mbele, wale maasi Mwenyezi Mungu wakabadilishwa wakafanywa matumbili na nini, wala dhalin, wala wengine wapotevu na nini ambao hawamshirikisha Mwenyezi Mungu. Ya Allah usitufanye kama hao. Sema amin mwisho. Nasema mwenye kuwa amin yake imewafikiana na amin ya malaika na madhambi yake kusamehewa. Sasa anasema fa'budhu, muabudu Mola wako, fi salatika kaannaka tarahu. Ukifika level kama hii, mshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nalosaidia ndugu yangu ni atafakkuru fi tilawati alquran, pale anaposimama ya ayyuhalladhina amanu. Ibn Abbas anasema Mwenyezi Mungu akisema ya ayyuhalladhina amanu, fungueni masikio yenu, kuna jambo anataka kuamrisha ama kukataza. Ittaqullah, mwogopeni Mola wenu. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, kila mmoja angalie ametanguliza nini kesho ukienda kwenye kaburi lako, siku ya Kiyama, pepo na moto, angalia kila siku. Waltanzur nafsun ma qaddamat wattaqullah, Inna Allaha khabirun bima ta'malun, yajua kila kitu na yaandikwa kila kitu. Wala takunu kalladhina nasu Allaha faansahum anfusahum, msiwe wale waliomsahau Mwenyezi Mungu wakachotwa na maji ya dunia yakawa yameyachota na nini, hawana habari. Mara ghafla akijiwa na mauti, maskini hujuta, irji'uni a'malu salihan la'alli a'malu salihan, utaambiwa kalla fima taraktu, kalla, utaambiwa hakuna. Sasa sema fa in lam yahdhur qalbuka, ikiwa wewe basi kuhudhurisha moyo wako kwenye swala, na haya ni maradhi ya wengi wetu, fahadha liqusuri ma'rifatika bijalalillah, nasema hii ni kuonyesha kwamba wewe ni upungufu sana wa kujua utukufu wa Mola wako. Hujamkadiri Mwenyezi Mungu, nimesimama mbele ya nani, nazungumza na nani? Sema man arafa Allah, mwenye kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua atamjua kwa elimu. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Akasema man arafa Allah, mwenye kumjua Mwenyezi Mungu, khafa Allah, yamwogopa Allah. Asema na mwenye kumwogopa na kumjua humpenda Mwenyezi Mungu. Ukawa wewe kila kitu cha Mungu wataka kufanya kumridhisha, tafuta radhi zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sema sasa, yotoa mfano, faqaddir, wewe kadiria wewe unaposimama kwenye swala, anna rajulan salihan min wujuhi ahli baitika, moja kwenye watu wema watukufu wanaoheshimiwa kwenye nyumbani kwenu, ama awe ni minister awe yoyote yuko sasa, kadiria, yandhuru ilaika, yuangalia swala yako wewe unaposali, liya'lama kaifa salatuka, ataka kujua wewe unaposali ni vipi, ni mtu mwema, mtu mzuri, mtu mwenye cheo, ataka kujua swala yako. Fa inda dhalika yahduru qalbuk, utahudhurisha moyo wako, utahakikisha umevaa vizuri, utahakikisha usoma alhamdulillah, utasoma vizuri, utakwenda tumaanina, wewe pap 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 pap, umeondoka, salamu alaykum, ufanye hivyo kama yeye umeambiwa wewe sasa ni mtihani kukuangalia swala yako unaposali. Tumeketi sisi tunakunota, utaswali polepole, utajaribu khushuu, ile tajwidi itoke vizuri, na kwenye sujuda ukienda uhakikishe tumanina, rukuu zipatikane zote, kila kitu. Anasema fa inda dhalika yahduru qalbuka wa taskunu jawarihuka, viungo zako zote zitatulia, utafanya vizuri, wajua wewe waangaliwa na mtu mzuri, mtu tukufu kwenye watu wenu. Anasema thumma rji' ila ala nafsika, sasa rejea tena kuiuliza nafsi yako, waqul, iambie nafsi yako, ala tastahi min khaliqiki wa maulaki, je, wewe nafsi huoni haya kwa yule aliyokuumba na aliyotawala amri zako anaokuruzuku Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa mwanadamu utafanya vizuri hivyo na Mola wako utakuwa ujali ni kwenda tukunini? Anasema nafsi iulize. Na nafsi anasema wanazuoni inagawanyika sampuli tatu. An-nafsu al-mutma'inna ndio bora, na ile kama level ya Uislamu ni al-Islam, al-iman, al-ihsan. Na nafsi ziko sampuli tatu. An-nafsu al-mutma'inna ilivyotajwa kwenye suratu Al-Fajr, ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah ala bi dhikrillahi tatma'innu al-qulub. Sasa an-nafsu al-mutma'inna wanazuoni anasema taf'alu al-khaira watma'annat bihi, inafanya khairi ilhali imetulia na imeshikana na ina elimu na imetulia imeshikana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema an-nafsu al-ammara al-lawwama, Suratul Qiyama, la uqsimu biyawm al-qiyama wa la uqsimu bin-nafsi al-lawwama. Level ya pili, ile level ya kwanza ya nafsi ni an-nafsu al-mutma'inna. Level ya pili ni an-nafsu al-lawwama, la uqsimu biyawm al-qiyama wa la uqsimu bin-nafsi al-lawwama. Anasema an-nafsu al-lawwama In akhtaat istaghfarat, hii ni nafsi ikifanya maovu inakimbia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuomba msamaha, na huwa haifanyi mambo kila mara kwa mara, itakuja kujuta siku ya Kiyama, lakini ni mzuri, ikikosea inakimbilia. Asema na ya tatu nafsi ni an-nafsu al-ammaratu bisu, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la-ammaratu bisu. Hii imetawaliwa na shetani. Nafsi al-ammaratu bisu anasema taf'alu su wa ta'muru bihi, yafanya mabaya na yaamrisha na watu, ya kuamrisha wewe kufanya mabaya na wengine. Sasa ash-shaytanu yal'abu bin-nafsi al-lawwama, anasema al-mutma'inna haiwezi, ina elimu, imeshikana na Mwenyezi Mungu, yalindwa na Allah. Al-ammaratu bisu tayari shaitawale, imeipa training. An-nafsu lawama ndio hapo itaka atakaitoe kwenye lawama, kila akifanya makosa kurejea kuombea istighfara kwa Mwenyezi Mungu. Asema ataka kuitoa kwenye an-nafsu lawama ilete kwenye an-nafsu al-ammaratu bisu, ipeleke kwenye daraja ya chini. Sasa anasema wewe, thumma irji' ala nafsika, rejea sasa ulipokuwa umesimama ukakadiri, mimi ningekuwa nimesimama kwa mtu mtukufu, sasa ningekuwa nimesimama vizuri. Je, wewe nafsi yangu uliosimama mbele ya Mola, ala tastahi, huoni haya min khaliqiki, kwa yule aliyokuumba, wa maulaki, idha qaddarti ittilaa abdin dhalilin min ibadihi, ikiwa wewe umekadiria kwamba mja wake Mola aliyekuwa dhalili ni mja wa Mwenyezi Mungu, umekadiria alaika kwamba yeye yokuangalia, walaisa biyadihi, yule mja hawezi, hana chochote kwenye mkono wake, darruki wala naf'uki, hawezi kukuletea manufaa wala kukudhuru. Yule mwanadamu kama wewe ni mja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Khasha'at jawarihuki, viungo zako, moyo wako umekuwa una khushuu kumwonyesha yule mwanadamu. Sasa wala takhsha'ina li'azamatihi, wewe huwi na khushuu ewe nafsi yangu kuwa mtukufu, akiwa ni mwanadamu niangalie kumwona hayo. Wewe mwana nafsi yangu huwi na khushuu mbele ya Mola wako unaosimama uizungumzishe. Ahuwa taala, yuauliza hapa Sheikh, ahuwa taala, huyo Mola wako aliyotukuka Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, aqallu indak, ewe nafsi yangu, Mola wangu huyo alioniumba na amefanya zote kwako wewe nafsi yangu, maanake ni duni zaidi min ibadihi, kwenye waja wake. Ikiwa waja wake wajifanyisha walimini kila kitu, lakini ikiwa ni wewe Mola wako, nafsi yangu wewe huoni shetani, huoni wewe haya. Nasema faman ashadda fama ashadda tughyanaki, wewe nafsi yangu ni dhulma kiasi gani, upotevu kiasi gani unaoifanya, wajahlaki, ujahili ulioje. Ikiwa ni mwanadamu utamwonyesha vizuri, ikiwa ni Mola wako utasimama akili haziko, mwili hauko, na utafanya takasul, utakuwa ni mtu wa kufanya haraka haraka. Wama a'dhama adawataki li nafsi, na uadui ulioje wewe kwa nafsi yako. Pale unapokuwa kwenye sala huko unajifanyia uadui kwa nafsi yako, unaidhulumu nafsi yako, na inayosababisha ni ujinga. Lakini nasema ikiwa wewe Qur'ani waielewa, imamu anaposoma ukawa wewe unatadabbur, anasoma aya zake, kwenye pepo unaomba pepo, kwenye moto unaomba Mwenyezi Mungu akulinde na moto, unaelewa, inakusaidia kwenye khushu. Lakini ikiwa Qur'ani yenyewe sisi husoma tu ni kama magazini ama newspaper, hatuelewi mwanzo wala mwisho, nyoyo zetu haziko, akili zetu kwenye sala haziko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kutulinda insha Allah. Sasa kumalizia, fa'alij qalbaka, basi itibu, utibu moyo wako bihadhihi alhiyali, hizi hila tulozitaja kwamba wasimama mbele za Allah, Wazungumza na Allah. Faasahu an yahdhura ma'aka, huenda ule moyo wako ukahudhuria na wewe kwenye swala yako. Mara nyingi tunasema ni mwili tumehudhuria, lakini moyo, akili haziko fi salati, huenda nao ukawa umehudhuria na wewe. Fa innahu laysa laka min salatika illa ma aqalta minha, malipo yako ya swala yako ni yale akili zako zilipokuwa hapo. Kama akili zilikuwa haziko, basi na malipo nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kidogo. Kumalizia, wa amma ma ataita bihi ma'al ghaflati, swala ile ulioisali pamoja na ghafla, kughafilika, akili haziko, moyo hauko, wewe uko kwenye biashara zako, ni kama mtu umelazimisha mwili ulete hapa, usimame uondoke, usimame uondoke, ukisema salamu ni salamu, hujui rakaa ya ngapi. Mara nyingine imamu yosali rakaa tatu ishai na yotoa salamu, maskini na msikiti mzima utoa salamu, pengine hata hana habari kwamba ni tatu, akamkumbusha. Sasa akasema fahuwa ila alistighfari watakfiri ahwaj. Nafsi kama hii ama moyo kama huu ama sala kama hizi unazosali zahitaji uombe msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, uombe Mola Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Inshallah tutamaliza hapa, kusimama hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atusaidie sala zetu ziwe na Khushuu, ziwe zenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atuwezeshe kuelewa Qur'ani na kutadabbur Qur'ani inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze mapenzi ya Allah, mapenzi ya Qur'ani, mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye maisha yetu. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.